Nikuonyeshe tu kwamba hata huko unakoenda tayari wameshaenda malaika, wamekutengenezea njia, wamerekebisha kila kitu, utakutana nao. Wewe unaenda, wao wanatoka. Semeni amina. Nataka Mungu wa namna gani? Nataka Mungu yupi? Mungu wa kubeba. Maana kuna Mungu wa kubeba. Eti ka Mungu ka sanamu umekabeba begani. Umekabeba begani ukikimbia. Yaani hata kukimbia kana kutegemea wewe. Ha, sitaki Mungu wa namna hiyo. Nataka Mungu ambaye mimi nikiondoka kwenda ameshatangulia kurekebisha mambo. Ameshayaseti nini wewe? Ameshayamaliza? Ameshafanya? Ameshaweka kila kitu. Mambo yangu, mambo. Hiyo ndiye Mungu. Tuabudu Mungu wa kubeba. Mama yangu mdogo alikuwa ameolewa huko. Unajua Wasukuma nao wana matatizo, kwa kuwa na wengine wako hapa watakuwa naelewa. Wasukuma wana shida zao. Wamefuga mambuzi kwa mama yangu mdogo pale ni kwa wapagani. Wamefuga. Walikuwa na mambuzi mengi, makondoo mengi, mang'ombe mengi. Wale Wasukuma kabisa wa kijijini tu kule, wafugaji wa mang'ombe. Mashuka mengine meusi na hivi mabangili bangili ndio mengi sana, miguuni yapo na mikononi yapo. Nasema sasa mguu nao una bangili jamani. Wanaweka bangili mpaka kwenye mguu. Kisha ona hivyo ujue hawa yani wako kwenye zero kabisa. Sasa kwa kuwa ni kwa ndugu yangu lazima niende. Nikasema ngoja nikamsalimu mama yangu mdogo. Nikaenda kusalimu mama yangu mdogo. Nikakuta kuna kambuzi keusi kana kengele shingoni. Ngere, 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 ngere. Na kambuzi kengine kana mabaka mabaka meupe, wao wanaita ya matemi. Eti ya matemi ndio kana mabaka mabaka vile. Na kenye kana kengele shingoni. Ngere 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 ngere. Sasa ikabidi nimuulize yule baba. Baba, mbuzi wengine hawana kengele, ila kuna wawili mweusi na wa mabaka mabaka wana kengele. Wana maana gani hao mbuzi madume mawili? Nasema sikiliza, hiyo ndio miungu ya hapa. Ndio miungu ya hapa. Yule mweusi anaitwa Buradiga. Yule mwenye mabaka mabaka anaitwa Maroda. Kwa hiyo Maroda na Buradiga ndio wanaobariki zizi lote hili na hizi ng'ombe tunawategemea hapa. Halafu ngojeni niwaambie, Mungu ni mtaalamu, anajuaga kuchanganya mafaili. Tulilala tu siku hiyo ya kwanza, kesho yake fisi wakaja. Kuna wanyama wanaitwa fisi, wana viuno vina mteremko, miguu ya mbele kama mirefu, ya nyuma kama mifupi hivi. Wale wanyama ni hatari. Sasa si akaja bana mafisi anataka mbuzi. Na fisi akija shughuli yake kubwa huwa ni mbuzi ama kondoo. Yakaja pale pale, sasa mbwa zikabweka. Mzee tayari ameshakurupuka mle ndani, maana ni usiku kama saa 7. Akatoka mzee amekurupuka, anafukuza vumbi sasa huku, huku mbwa, huku fisi, mbwa, mbwa fisi. Yani kwenye giza giza humo tu unaona vitu vinafyatuka, huelewi vinavyofyatuka. Kinaenda hivi, yesa ni mbwa au ni fisi au ni kuna vurugu. Mzee kumbe naye ni muoga, akaona kwamba hapa sasa kati ya hii vurugu unaweza ukajikuta umepitiwa. Halafu hawa vijana mbona ni washenzi, hawaamuki kuja kutoka kusaidia ya mambo. Mzee akakurupuka kutoka kwa mbio kuja kwenye nyumba tunakolala vijana. Piga mlango, pumbavu nyie, toka haraka. Yaani wanaume gani wajinga wakubwa, wanaume mbwa zikibweka, mnatakiwa kutoka nje. Mbuzi zinataka kumalizwa na fisi mbutu. Yeah. Tena nitawatandika, yani kila anayetoka hapa anapata. Sasa nikaona ndugu yangu vijana wote wapo kwa mama mdogo, kila anayeinuka hivi. Ukiinuka ndugu yangu hivi, ukibahatisha kupitia kaputula nje, aliyekuwa amelala nayo ndio bahati yake. Yani ni kukurupuka kutoka na kutafuta kasilaha fulani utoke nako. Lakini sasa mimi ndugu yangu ni mgeni na hizo fisi, mimi sina utaalamu wa kukutana na fisi, maana mimi nimekulia mjini. Shughuli ya kukutana na fisi kwa kweli sijui. Kwa hiyo mimi nikawa natoka tu pole pole na natengeneza kakikozi. Nikawa natoka. Nikamsikia anafoka kwa Kisukuma. Ukikolojaga. Akasema unajikoloja mbona? Eti unajipigisha kakikozi. Sasa mimi nifanyeje ndugu yangu? Hata lungu sijui, mkuki kurusha sijui. Mimi nimekulia mjini. Sasa hii vurugu yenu ya huku kijijini kwa kweli siwezi. Na mimi ni mgeni hapa by the way, mimi nimekuja kusalimia. Sasa ndipo tukatoka, vijana sasa wameshakimbia na mambwa kufukuzana na fisi huko na nini, vijana wameshatoka. Sasa mzee yeye amesimama hapa naye ana rungu mkononi. Kabidi nimsogelee. Sasa mzee, hivi ilikuwaje? Baba, nyinyi si mmekulia mjini hamyajui.
Fisi hapa zilikuwepo kama 8. Yani ilikuwa ni vurugu, mbwa fisi, mbwa fisi hapa yanakujaga, na yakija hivyo kuna wakati yalikuja yakatoka na mbuzi. Na leo tu kama nisingewahi hapa yangekula mbuzi hapa. Sasa mimi nikakumbuka kwamba jana aliniambia mle kwenye zizi la mbuzi kuna Mungu wangapi? Kuna Mungu wangapi jamani? Sasa wale Mungu wawili kweli wanaweza kacheza watu na fisi? Kwani fisi naye ni Mungu? Sasa ikabidi nimkumbushe kwamba mzee, kwani wale Buladiga na Maroda wenyewe walikuwa hawamo mle kwenye zizi? Kaniambia Buladiga na Maroda walikuwemo. Sasa hawakujaribu kupambana na hizo fisi. Kaniambia wewe ni mpumbafu. Akaniambia wewe ni mpumbafu. Fisi hajui cha Maroda. Yani Maroda akijitokeza kwenda mbele na kengele, fisi anaweza kapita naye. Yani anaweza kabeba Maroda. Fisi sio wa kuzuiwa na Maroda. Nikasema oh, hasa kama ndio hivyo achana nao sasa. Kama wanalala mle Maroda na Buladiga hawezi kuzilinda zile mbuzi, wana faida gani sasa? Sisi hatuna Mungu wa namna hiyo. Tuna Mungu mwenyezi, mwenye uwezo. Haleluya! Anaitwa Elohim, anaumba kutoka kwenye hakuna. Anaitwa Elishadai, yuko tayari kusimamisha maagano. Anaitwa Yehova, anaweza kagusa matilio kikatoka kitu. Mwanzo 1 anaitwa Elohim, anaumba from nothing, anatamka inakuwa. Akifika sura ya pili ya kitabu cha Mwanzo anaitwa Yehova Yahwe. Maana yake anaweza akashika udongo akatumia matilio kutengeneza kitu. Huyo ndiyo Mungu tunayemwabudu. Jivunie Mungu wa kweli, Mungu aliye hai. Anamtia moyo Yakobo, anamwambia Yakobo, usihangaike. Hebu ngoja nikufumbue macho. Pwa! Yakobo naye akafumbuliwa macho, akaona jeshi kubwa la malaika kule anakoenda wao wanatoka. Jamani, haleluya. Yaani unaenda safari halafu malaika wao wanatoka safari ya kule unakoenda. Semeni amina. Yakobo akatatanika, mwisho akatamka kwa Kiebrania akasema Mahanaim. Mahanaim. Mahanaim kwa Kiebrania maana yake hili ni jeshi la Mungu. Jamani, haleluya. Hili leo nimekutana nalo ni jeshi la Mungu. Akapishana nao Yakobo. Nataka nifikirie hivyo, hata kama ni wewe unatembeaje kwa mfano. Ndio unaenda halafu unakutana na malaika, wanakusalimu tu kwamba sijui wanakusalimuje, sijui Bwana Yesu asifiwe, sijui oya vipi mambo dogo unaendeleaje? Yaani mimi hata angenipiga begani malaika ananiambia oya dogo vipi? Maana kweli malaika labda ni mrefu na huu ufupi wetu unaitwa dogo tu, nakubali kwamba niko sawa. Jamani, haleluya. Yaani unatembea sasa kifua wapi? Kifua mbele. Sasa sikiliza muziki uliofuata. Unajua wanadamu tuna shida ya kusahau, sijui matatizo yetu ni nini. Jamaa amekutana na malaika hapa, akaanza kutembea. Akafika mahala kulikuwa na mto unaitwa mto Yabok. Akakumbuka Yakobo, niliuvuka mto Yabok nikiwa na fimbo mkononi, lakini leo nauvuka mto Yabok nikiwa na makundi ya wanyama. Ni tajiri mkubwa, makundi mpaka anayagawa mara ngapi? Mara 4. Hayawezi kuswagwa peke yake hivi, yani mpaka uyagawe magrupu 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 ndipo waswagaji waweze kuswaga. Akamtukuza Mungu. Mwanaume akatulia kidogo kwenye hilo eneo, akaikumbuka dhahama iliyomtoa kule. Unajua kuna katukio kana kukumbusha unakoenda. Akakumbuka alivyovuka, lakini akakumbuka kwamba hivi nilitokaje kweli kule. Ndipo akapata akili kwamba nilitoka kwa sababu Esau alikuwa anatafuta kuniua. Na sasa ninapoenda kwa Esau naenda kwa mahesabu gani?
Huzuni kubwa ikaingia moyoni mwake. Ni kweli ni ndugu yangu Esau, natamani hata kuonana naye tu usoni hivi, nimuone basi hata usoni, lakini naendaje? Nafanyaje? Nakutanaje na Esau niliyemchokoza? Akaita watumishi wake, akawatuma, akawaambia sasa nyinyi tangulieni, si tupige kambi hapa. Akapiga kambi nyingine, mwanaume, tangulieni sasa mwende. Mwende mpaka nchi inayoitwa Seiri. Mtakapofika muulize mtu mmoja anaitwa Esau. Mkimpata huyo mtu msalimuni, mwambieni Yakobo yuko njiani anakuja, na Bwana alishambariki, ana wake, ana watoto, ana mali na amekuandalia. Mumwambie kabisa kwamba amekuandalia zawadi ya ng'ombe, punda, farasi, ngamia, zote amekuandalia zawadi. Lengo lake kwamba ampige mrungura, amzungushe mbuyu, avae koti la mikono mirefu, ampige rushwa azubae, ili asahau machungu aliyokuwa nayo. Sasa sikiliza rafiki, Esau ni chombo kingine na chenyewe kilikuwa kichwa cha ajabu. Walipomaliza wale wajumbe kueleza hivyo, halikuwajibu kwamba nimemsamehe ama nitapokea. Akamwambia, sikiliza, rudini kwa bwana wenu mkamwambie ninakuja kumlaki na watu 400. Watumwa mbio, maana neno lililotolewa kwamba ni zuri huwezi kuelewa, kwamba ni baya huwezi kuelewa. Lakini kwa nini aje na watu 400? Hii si ni vita? Wakarudi wakamwambia Yakobo, kweli tumemkuta yule jamaa, aise, una ndugu pande la baba, na lilikuwa na manyoya. Unajua Esau lilikuwa pande la baba lenye rangi nyekundu, sio weupe ule wa wazungu wa kawaida. Lenyewe ni jekundu. Unajua hata wazungu wanatofautiana, unaweza ukawakuta kuna weupe mpaka na macho yanakuwa meupe na nywele nyeupe. Sasa lenyewe lilikuwa lekundu na lina manyoya mwili kana kwamba unaweza ukanyoa, yani kichwani na mkononi hakuna tofauti. Kumbuka siku ile Yakobo anapoenda kuchota mbaraka, mama yake alimfungia ngozi za mbuzi. Na Isaka alipopapasa yale manyoya ya ngozi za mbuzi akasema kweli mkono ni wa Esau. Kumbe ni ngozi, yani mkono wa Esau na ngozi ya mbuzi hakuna tofauti. Wakarudi wale watumishi wameogopa kwanza kwamba ila kwa kweli ni hatari. Limesema linakuja kukulaki na watu mia ngapi? Mia ngapi? Sasa maelezo utayajua wewe, maana huyo ndio ndugu yako, kwamba mtu anayekuja kukulaki na watu 400 hatujajua kama ni kwa shari ama ni kwa heri. Yakobo akataabika. Maandiko yanasema usiku huo akajitenga, akaenda akakaa peke yake, anamlilia Mungu, analia, analia, anasema jamani Mungu nisamehe tu, nisaidie lile jamaa. Kumbe Bwana, wale malaika aliyokutana nao ndio walikuwa natoka kwa Esau, wameshatengeneza njia. Mwanaume analia, hali ni mbaya sasa, yani kwa kweli maelezo anasema akalia Yakobo akamwambia Mungu, huyo jamaa anayekuja ataua mke. Kumbe Yakobo alikuwa na mke mmoja. Omba jioni ya leo unielewe. Yaani akili ya Yakobo pamoja na wote masuria wawili pamoja na Lea, lakini Yakobo alikuwa anajua ana mke mungapi? Ana mke mmoja, naye ni Raheli. Kwenye kilio chake anapolia mbele za Mungu hakusema ya kwamba Mungu atakuja auwe wake. Anasema atakuja auwe mke na mtoto. Yaani anamhesabu Raheli, anamhesabu na Yusufu, anamhesabu na Yusufu. Kabla Raheli hajamzaa Benjamin aliyemzaa wakati anakufa kwa kosa lake mwenyewe. Yakobo analia, anasema Mungu nisamehe tu, unisaidie. Yaani kama umeniokoa kule kwa wale jamaa wa, yani huyu ni mbaya. Sasa huyu ni mbaya, wale ni afadhali.
Mbaya ni huyu huku sasa, namfahamu, ni mwindaji, mishale inatembea, mikuki inatembea, kwa mbio humuachi. Ni jamaa ambalo Mungu nisaidie. Akajitenga, akalia, mwanaume akalia. Alipolia tena akaona inisaidie, akarudi tena kambini. Akamwambia sasa sikilizeni, tufanye hivi. Tufanye magurupu. Wewe Bili hatangulia mbele na watoto wako, ili akiwaua hao angalau tuokoe hawa. Akamweka na Zilipa, na wewe uje nyuma yake na hao vifaranga wako kwenye jambo kama hili hapa sasa tuna. Alafu akamweka Lea, kina Reubeni na watoto wake wote wengine, kina Simeoni na kina Lawi, weka hapo. Alafu jamaa akavuta Raheli akarudisha nyuma. Ambe wewe Raheli sasa na Yusufu muwe huku. In case mkiona kule jamaa anatembeza panga, iwe rahisi huku nyinyi kutokomea. Akayapanga majeshi akamaliza, kisha akaita tena watumishi wake, akatenga sasa ng'ombe kama 30, sijui ngapi, mbuzi 200, mbuzi 200, ng'ombe mamia zingine, akaweka, akamwekea na punda, akaweka na ngamia. Halafu akatanguliza watumishi, akamwambia tangulieni kabisa mwende mbele. Halafu mkikutana naye mnamsalimu, mnainama, mnasujudu, afu mnamwambia zawadi yako ni hapa ambayo Bwana ametutuma. Akiona labda mang'ombe ng'ombe na mambuzi hayo na nini, moyo unaweza ukanani ukashuka. Yakobo akarudi tena, akaenda usiku huo ng'ambo ya mto. Hawa amewavusha, yeye akarudi tena akavuka tena, akaenda kukaa usiku huo peke yake, analia na anang'ang'ana na Mungu, anang'ang'ana na Mungu. Usiku huo Yakobo analia, anang'ang'ana na Mungu. Mungu, angalau niokoe, niache mbegu duniani, wasije wakamalizwa hawa watoto, ikaisha, ukoo wangu utaisha, uzao wangu utamalizika. E Mungu niokoe. Maandiko yanasema usiku huo akashangaa, akaona mtu kwenye hilo giza. Wewe uko kwenye kichaka ulikuwa unaomba peke yako, afu unashtukia mko wawili. Hakuna hata kuuliza kwamba wewe umeletwa nini hapa. Yakobo akasema kwa hasira, huyu nitaanza naye. Akamdaka. Nani kwenye giza akamdaka. Wakamenyana, huyu naye anampiga chini, anampiga chini. Galagaza katika piga chini, piga juu chini. Shangilia, piga chini. Mwisho sasa yule malaika akasema, oya, niachie basi. Kuna kucha, niachie. Mimi nilikuwa nimekuja kwa ajili ya night. Sasa kumekucha, niachie. Yakobo akamwambia sikuachi. Sikuachi mpaka umenibariki. Maana Yakobo ameshagundua kwamba huyu sio wa kawaida. Ninapambana na mtu sio wa kawaida. Huyu ni yule yule aliyesema nami usiku. Huyu ni yule yule wa kwenye ngazi ya Luzu. Huyu ni mwingine. Akamwambia sikuachi mpaka umenibariki. Bwana akashusha mkono wake mpaka kwenye uvungu wa paja la Yakobo, akategua mishipa, akaitegua mishipa. Yakobo akalemaa. Nadhani jamaa lilikuwa limembana, yani Yakobo amekusanya bana bana, niachie utoke hapa. Akasema subiri, naona miguu yako ni kama pipe ranger, ina nguvu sana. Kamtegua nkechi, mguu mmoja ukaregea, ukateguliwa, akawa kilema mguu mmoja. Ehe, jina lako ni nani? Akasema jina langu ni Yakobo. Kuanzia sasa hutaitwa Yakobo, utaitwa Israeli, maana umeshindana na Bwana, umeshinda. Haleluya! Umeshindana na Bwana, umeshinda. Ndiko inasema asubuhi kukacha, jua linachomoza, mwanaume anavuka mto huku anachechemea. Kwa ajili ya familia yangu nitachechemea. Jamani, haleluya! Nimepambana na Bwana kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya kuokoa watoto wangu, kuokoa wakina mama. Nitachechemea kwa ajili ya familia yangu. Hujaipenda familia yako wewe. Wanaume wengi hatujajitoa kuzipenda familia zetu. Tunafanya geresha na wake zetu, tunafanya upendo wa geresha kwa watoto, tunafanya upendo wa geresha kwa familia. Mwanaume usiku kucha anaitesekea familia. Laleni nyie Raheli, laleni nyie Reubeni, mimi baba yenu nitapigana kwa ajili yenu, nitapigana kwa ajili yenu.
Mungu atusaidie, aturehemu. Humu kumejaa unafiki tu kwenye manyumba haya, unafiki mtupu. Unafiki tu wa kuvaa suruali ya asubuhi, unafiki tu wa kuvaa mablauzi lakini vifuani wanafiki. Unafiki wa kufunika siketi lakini anasema kwa nini? Kwa nini baba nini? Na yeye yupo kama hayupo. Hey, akiwa anakwenda ni kama anarudi. Namuona kama simuoni. Muone huyu. Unafiki mkubwa. Gelesha tu kwenye majumba, hakuna kinachoendelea, na tunaimba nitakwenda na familia yangu. Utaendaje na familia yenye migogoro? Utaendaje na migogoro hiyo ulio nayo? Migogoro ya kifedha, migogoro ya kifamilia, migogoro, migogoro katika ndoa, migogoro, migogoro, yani ni migogoro tu, wakiombana hela mgogoro, mgogoro kwenye uzazi, migogoro, mgogoro, mgogoro. Wana viatu vinaitwa mgogoro, akitembea mgogoro, mgogoro, anaenda sokoni mgogoro, anatoka sokoni mgogoro, sebuleni mgogoro, jikoni mgogoro, akipika mgogoro, akiunga mboga mgogoro, michuzi mingi mgogoro, nyanya chache mgogoro, mgogoro chumbani mgogoro, nyeti imeshushwa mgogoro. Maisha ya migogoro. Mwenzako anaipigania familia, wewe unakalia migogoro. Badilika. Tunaikemea hiyo roho kwa jina la Yesu. Sikiliza kisa kimoja kilichoniumiza moyo wangu. Nilienda kambi ya wakimbizi. Mkoa wetu wa Kigoma tuna makambi mawili ya wakimbizi. Lipo kambi la Nduta lililobaki Mitendeni wamefunga. Lipo kambi la Nyarugusu. Kama mchungaji nikajipanga, mimi ndio huwa napanga wageni wanaokuja kuhudumia makambi kama hivi. Tukaambizana na mhazini wangu kwamba ai bana, sisi tujipange twende tukawasalimu. Tukasikia wale Warundi ndugu yangu mle kwenye kambi la wakimbizi Nyarugusu wanalalamika. Anasema labda kwa kuwa sisi ni Warundi, kwa kuwa sisi ni wakimbizi, tunatumia tu wachungaji wa kawaida, hatuoni hata kiongozi mmoja kuja kutuona humu. Kama tu sadaka, mbona tunatoa sadaka zinaenda huko jimboni? Hawawezi kutuma hata kiongozi kuja kutuona. Kwa kweli ikatuuma, tukasema hivi kweli hawa sinao ni watu wa Mungu, Yesu alikufa kwa ajili yao. Ni matatizo tu ndio yamewaleta walipopigana kwenye nchi yao. Tukapanga kwamba tunaenda safari hii twende. Kumbe tunakwenda kuonja joto ya jiwe. Tukapiga kambi nje, hauruhusiwi kulala ndani ya kambi la wakimbizi. Ile eneo ni international area, liko chini ya UNHCR. Na unaingia kwa kibali, unatoka kwa kibali kama we ni Mtanzania. Warundi tu, wa Kongo na wengine ndio wanatakiwa wakae mle ndani. Sasa tukaingia bwana, siku ya kwanza majamaa yametenga vizuri mchana, tukimaliza kuhubiri tukienda mezani, nyama, wali, kuku. Hawa si ni wakimbizi wako kwenye makambi, kuku, nyama, wanazitoa wapi hawa? Sasa mimi huwa ni mkereketa, nikatamani kwamba jamani, hivi mnapatapataje? Mnapatapataje mahitaji humu mpaka mnatenga wali, nyama, nini? Na nyinyi humu tunajua kabisa mnakaa kwa chakula cha kugawiwa, unga wanagawiwa, wanagawiwa maharage, wanagawiwa njegere, wanapewa na tumafuta fulani tuko kwenye tugereni. Mnapata wapi sasa hivi vitu? Mzee wa kanisa akaguna tu akasema, Mungu anatusaidia. Akasema hapo Mungu anapowasaidia ndio nataka nifahamu, ili na mimi nijue Mungu anasaidiaje kwenye makambi, afa anasaidiaje huko nje. Kesho tena tulipoenda kula nikafuatilia. Mnafanyaje sasa ili kupata hela? Nyinyi mnatenga chakula kizuri na nyinyi humu hamna mwenye biashara, hamna mwenye duka, mnafanyaje? Na sadaka majamaa yanatoa, ukiapa goli yanatoa, yanapita lile goli ulilowapa. Sema mnafanyaje? Ndipo wale wazee wa kanisa wakatazamana, akamwambia tuwaambie. Mmoja akasema sawa, ambie. Mmoja akalegeza sauti akasema ni hivi, humu sisi hatuna biashara wala hatuna kazi yoyote, ila tunapata pesa kwa kujitoa mioyo yetu. Maisha yetu tunayatoa kwa Mungu ili tupate pesa ya kutoa sadaka.
Sisi Mungu alitutendea mambo makubwa, wenzetu walikufa, walikatwa mapanga, wengine walikufa tunawaona na macho, tukabahatisha sisi tukavuka tukaingia Tanzania. Hatuwezi kuacha kutoa sadaka. Kumbe sasa mnazitoaje? Anasema tukiona makambi yamekaribia, tunatangaza kufunga, kwamba wale wote waumini mnaosali kwenda kujipanga kupokea chakula, na chakula chote unachokipokea unaleta sadaka. Tutangaze kufunga. Ni watoto tu ndio wanakorogewa uji, maharage ukipata lete hapa, ukipewa unga leta hapa, pewa njegere unaleta hapa. Ni sadaka. Hatuwezi kuacha kumtolea Mungu aliyeokoa maisha yetu wakati ndugu zetu wanakufa. Kwa hiyo mnafanyaje? Nasema mfano hata wiki iliyopita tulikuwa tumefunga, Jumatatu hatukula. Yaani toka asubuhi hakuna kula. Ule unga wanabeba wanaleta. Watoto wanakorogewa uji wanalia, wanatulia. Kuna makambi yanakuja. Kwa ajili ya Mungu tunapeleka sadaka. Watoto, we. Tunapeleka sadaka. Nakwambia ilifika mahala tukasema kumbe wengine hatujasali. Nataka niwaambie wana makambi mnaonisikiliza, mlioko mbali na mlioko karibu, hujasali. Ila tu huwa tunakuja kukusanyika kusali sali. Wale watu wanasali. Hujafikia kiwango hicho. Huna biashara lakini unasema nimepewa kopo la maharage, ninalipeleka liwe sadaka, mimi nifunge nisile. Na nasema walifunga wiki tatu, wanakula jioni peke yake. Wakafunga wiki tatu ili wapate sadaka ya kambi. Sadaka ya kambi tulikuwa tumewapa goli la 1,500,000, wamemaliza lote. Wametoa. Na bado wameenda kununua mchele, wakanunua kuku. Wao wamefunga, wanakusanya, wanauza ile maharage, wananunua kuku za kuja kula wageni wa kwenye makambi. Nakwambia zilikuwa chungu. Sikutamani tena hata kula hizo nyama. Akasema hii sisi tunakula roho za watu hizi. Watu wiki tatu hawali ili ununue kuku. Tukamwambia jamani, si mngeacha. Sisi kule tuko ulaiani, tungekuja hata na hela zetu tungejilisha. Akasema hapana, lazima tubarikiwe. Hatuwezi kuacha kubarikiwa. Shida ni tumbo. Bora tumbo likae njaa, kama tunaugua tuugue, lakini lazima tutoe sadaka na tubarikiwe. Cha kuumiza kabisa, mmoja akasema hata jana kambi, ndio maana uliona mliposema tawanyikeni hawakutawanyika, walikuwa wamefunga ili tukamilishe zawadi yenu ambayo tutawapa siku ya Sabato. Akasema jamani. Nikamwangalia mwenzangu nikaona alikuwa anakula kasahani kawali, nikaona wali umekuwa kama mbichi hivi, ukiubugia kula pole pole. Nyama nikaziangalia nilizopakua, nikasema hizi nyama ni roho za watu hizi. Yaani watu wanafunga. Sasa hapo tukaumia kwanza rohoni, tukaumia afu tukaviacha. Tukaacha. Kesho yake tena namaliza kipindi, mama mmoja akasema, Pastor, naomba nikuone kidogo uniombee, kuna kitu nataka uniombee. Akasema hakuna shida mama. Basi nikapeleka mahali pa kuandalia kwenye kaofisi kama hapo, tukakaa naye yule mama. Yule mama akanimaliza tena naye huko huko. Mimi ni mgumu kabisa, lakini nikatoka ninasema hii dini kumbe ni ngumu, wengine hatujasali. Kumbe tunasali au tunakuja kukutania tu hapa? Hawa watu ndio wanasali. Akaniambia, Pastor, naomba nikueleze historia fupi ya maisha yangu, halafu waombee wanangu wapate ile nafasi ya kwenda Marekani. Nikamwambia hebu nieleze ilikuwaje? Akasema nilikuwa na mume wangu kanisani, alikuwa anakuwa mzee wa kanisa kule Burundi, wakati mwingine alikuwa shemasi mkuu, kiongozi mzuri, alikuwa anampenda Mungu. Tulioana tukawa na furaha. Tulipozaa watoto hawa wawili, ndipo vita ikaibuka hiyo ya wenyewe kwa wenyewe, ya kukatana mapanga na kuchalazana na kuuana. Tukajaribu kukwepa kwepa kuishi humo, ikashindikana. Majirani zetu wakaja wakachinjwa wote, sisi tukakosokoswa, tukawa tumetoka tumelala kwenye migomba. Usiku huo tukakimbia tukatoka. Na mahali pa kukimbilia nikamuuliza mume wangu tunaenda wapi? Akasema tunaenda Tanzania. Tanzania ni nchi ya amani.
Tanzania kuna Mungu. Huyo ni mzee wa kanisa. Sema tutakwenda mke wangu. Wakaongoza vile vitoto vyao, baadaye wakawakuta na wenzao humo njiani, wakaendelea kukimbia. Na unajua ukiwa unakimbia huko juu, saizi ya maeneo ya mitaa ya kule Kibuye kule juu Kitanga, ukivukia maeneo hayo lazima uvuke mto Malagarasi. Na mto Malagarasi ni miongoni mwa mito yenye sifa hapa Tanzania. Kwanza haukauki kiangazi wala masika, lakini una mamba wengi na wana vitongoji. Kutoka eneo hadi eneo utakuta mamba ni wengi. Kutoka eneo hadi eneo unakuta viboko wengi. Unatoka eneo hadi eneo, sehemu zingine hawakai, sehemu zingine hata ukivuka tu hapa, vukia tu hata hapa Kibondo kwenda pale Busunzu, utakuta kuna ubao pale mamba amechorwa na imewekwa hivi kwamba X marufuku kuoga hapo. Ikiwa utavua kabutura hutarudi kuivaa. Yaani utashuka kwenye maji ndio unaenda moja kwa moja kwa moja. Kuna kamewekwa kabisa ka ubao, kama unaelewaga elewa, pitiliza. Hata kama una joto tafuta kwingine, sio hapo. Anasema wakakimbia maskini. Walipotoka nje ya mji mahali fulani, wakasikia tena kuna kelele, ikabidi watafute vichaka. Wakajua huku nako tena kuna maasi mengine, yale maadui yanayowatafuta. Wakatafuta vichaka sasa, kila kichaka, wengine vichaka vichaka, kujificha angalau kuchuchuma, kujibanza. Yule mama ananiambia tukajibanza na mme wangu kwenye kichaka kimoja kidogo tu, na watoto wetu tukawaambia laleni. Baadaye waliokuwa kwenye vichaka vya mbele, yakafika yale maadui yakawakurupusha, yakawakatakata huku wao wanaangalia. Yule mwanaume akamwambia mke wake, ninavyoona hata sisi tukikaa hapa hatutaokoka. Wakimaliza hicho kichaka wataingia kile kichaka, wakimaliza kile kichaka watakuja hapa, hatutaokoka. Sasa sikiliza mke wangu. Akamwambia fumba macho kwanza, niombe ombi langu la mwisho. Akamwombea akasema, Mungu, acha nitunze mbegu duniani, naomba nife, ila huyu mama na watoto wavushe uwaingize Tanzania. Wavushe wewe Mungu, waingie Tanzania, ukanihifadhie uzao, niwe na mbegu duniani, nisife na watoto wangu. Alipomaliza kuomba yule baba akamwambia, sasa mama tulia, kwa ombi hili mtafika Tanzania. Kuna mto na una mamba, nimeshamwambia Mungu mtapita salama. Naomba mimi sasa, ili wasifike kwenye hiki kichaka, niinuke nichukue fimbo nikutane nao. Nikikutana nao, kana ninapambana nao, nikipigana pigana nao, nitakimbia kuelekea kwingine kwenye vile vichaka ambavyo vina watu wengi. Kisha watanifukuza. Wakinifukuza kwenda huko, lile jeshi tuliloliacha limejificha pale, watakurupuka. Kwa hiyo wote hawa hawatakuja kwenye hiki kichaka, wataenda kwa wale walio wengi. Wewe inuka, anza safari. Kabla hawajarudi, kimbia uvuke, kanitunzie watoto, kawalee wakue, jina langu halitapotea duniani. Mwanamke akalia akasema, hapana, labda tubaki. Akasema, hapana, baki na Yesu, mimi nakufa kwa ajili yako, kwa ajili ya hawa watoto. Mtahifadhi jina langu, msitoke Tanzania mpaka Yesu atakapokuja. Yule mama anatoa machozi ananiambia, hata kama watafunga ili kambi sitoki. Mume wangu aliniambia nisitoke Tanzania mpaka Yesu atakaponikuta, ama kufa nifie Tanzania. Yule baba akainuka akachukua lifimbo akababaisha babaisha kama anapigana nayo. Yeye alipoona hivyo, anasema yule mama yakamfukuza, akajaribu kupigana pigana na ile fimbo, yana mapanga yana, anasema yakamkuta yakamzingira. Akiwa anaangalia hivi, akaona mme wake anakatwa bega linashuka chini.
Kaona mwingine anakata kichwa chake, anashusha bega jingine. Yule mama akalia, akasema sasa Mungu yatosha, fanya kama vile mtumishi wako mme wangu alivyokuambia. Akainuka yule mama akaanza kutembea na watoto kuelekea hapo mto Malagarasi, mpaka wa Tanzania na Burundi. Anasema akakuta kuna hali kama ya utulivu, lakini wengine wamevuka kule ng'ambo. Ni kweli aliona kama alama kwamba hapa yawezekana kuna mamba, lakini anasema nikamwambia Mungu, hapa ndipo mume wangu alipokuambia utanivusha. Yule mama akavuka ule mto. Anasema nilipovuka ule mto nikaambiwa hapa ndipo Tanzania. Nikaruka, nikapiga magoti, nikasema e Mungu, Mungu wa mume wangu, hii ndiyo Tanzania, sitatoka mpaka utakapokuja mara ya pili. Yesu. Hujasali. Ikiwa unasali unakuja tu kwa sababu ni ukoo. Mwingine anakuja kanisani kwa sababu mume amesema. Mwingine anakuja kanisani kwa sababu ndugu yangu upagani ni mbaya. Anakuja tu kanisani. Hatujasali. Yule mama kaumiza moyo wangu sana. Kamwambia watoto wako wapi? Akasema yuko binti ni mkubwa sasa na kijana. Kamwambia Mungu, sikia kilio cha huyu mama. Hao watoto orodha ikitoka majina yao yatoke, waende huko Canada wanakotaka kwenda, ili imfariji huyu mama. Huyo mama yuko kwenye kambi la wakimbizi Nyarugusu mpaka leo. Watu wanatumiwa kwamba andikisheni mnaotaka kwenda Burundi, anasema siendi, maana mme wangu aliniambia mimi nitakaa wapi? Hapa Tanzania. Upendo wa aina yake. Nikajifunza kama mwanaume, nikasema sijafanya mimi hili, sijampenda mke wangu kiasi hicho, sijapenda watoto wangu katika viwango hivyo, sina kiwango, sina TBS, hatuna kiwango katika kuzipenda familia zetu. Tumejitoa kiasi gani? Yakobo anaivuka Yabok, anakwenda kupambana kwa ajili ya familia yake. Sikiliza nikwambie, alipomalizia asubuhi anachechemea, ni kama watoto wanamuuliza, baba kuna nini mguu? Anasema Mungu ndiye anayejua. Baba, mbona mguu unatembea ovyo ovyo? Mungu anajua. Songeni mbele tukutane na Esau. Nimeshapata uhakika tutakutana na Esau. Na katika saa hiyo nataka nikwambie, majeshi yote Yakobo sasa akayarudisha nyuma. Akamwambia mtarudi nyuma, mimi na yule Mungu niliyekuwa naye usiku tutakutana na Esau. Haleluya, haleluya. Akawarudisha wote nyuma, akasema songa nyuma, hii vita ni yangu na Mungu. Hii vita ni yangu na Mungu, tunakutana na Esau. Ndipo andiko linasema wakati anatoka, anapanda, anakwenda mbele, akaona kuna jeshi linakuja. Ni kweli Esau anakuja na majeshi, ana escort ya majeshi watu 400. Na wewe una wake tu na watoto, unafaa nini? Biblia inasema Yakobo akaanguka mara ya kwanza, akasujudu, akaomba, akamuita Mungu, akainuka, akaliona jeshi linakuja. Akaanguka mara ya pili, akasujudu, akaomba, akainuka, jeshi linakuja. Mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Alipoanguka Yakobo akamuona na Esau naye anaanguka. Sema amina. Huyo ndiye Mungu tunayehubiri habari zake. Huyo ndiye Mungu uliyechagua kumtumikia. Songa mbele, usiwe na wasiwasi. Mara ya saba anashangaa Yakobo, anamuona na Esau naye anashuka chini.
Anapoinuka wanakutana, anaposikia uchungu Esau naye anasikia uchungu. Wanapokaribiana, anaporuka Yakobo na Esau naye anaruka. Wanaposhikana, Yakobo alipotoa kilio, kilio kikubwa kilikuwa ni cha Esau. Esau akalia kama mara mbili zaidi ya Yakobo. Akamkumbatia, akambusu shingoni. Akasema, ndiwe mdogo wangu na ndugu yangu wa damu moja niliyekupoteza. Hakuna majeshi tena. Hata majeshi yaliyokuja sasa anasema hii. Sasa tena bosi vipi? Bosi alijua tunakuja kupigana sasa. Wakaliliana, wakalia, wakalilia, wakalia. Akauliza habari ya baba mzima, habari ya mama mzima, wote wako sawa kabisa. Na hizi ni nini? Esau anamuuliza, na hizi ni nini? Yakobo anasema ni zawadi tu. Zawadi tu bwana wangu, hizi ng'ombe nimekuletea na ututu punda na tungamia, maana nikiwa huko Bwana alinibariki. Esau akamwambia ninavyo. Ninavyo hivi bwana mdogo, tumia, ninazo za kutosha. Sema hapana, sio kwamba huna, ni moyo wangu tu, ni sadaka yangu, ni upendo wangu tu. Pokea, kama nimepata kibali machoni pako, pokea basi. Usipopokea nitajua sijapata kibali machoni pako. Basi Esau akamwambia anyway, basi nimezipokea. Tena akamwambia twende bwana mdogo, turudi mpaka nyumbani, sikuachi, tunaenda wote. Yakobo anamwambia hapana, nina watoto wadogo, nina vikondoo, mwendo wako wa majeshi sitaweza, watafika wamekufa hivi vikondoo vyote. Naomba wewe uende, mimi nitawaongoza taratibu kidogo kidogo. Wewe tangulia mbele yangu, mimi nitakuja pole pole. Jamani, haleluya. Yakobo mwana familia mzalendo, anayependa familia yake, anapenda watoto wake. Wewe unampenda nani? Anawahurumia watoto, anasema siwezi kwenda huo mwendo, nina vitoto vidogo vidogo, siwezi, tafadhali, watoto 11 wa kiume siwezi, na kabinti kamoja, siwezi kwenda huo mwendo, wewe nenda tu, mimi nitakuja polepole. Ndipo Esau akashukuru, akamwambia nimekubali. Esau akageuka. Esau alimtamani Yakobo akiwa na jeshi linalokuja kumwangamiza. Taarifa ikamfikia Yakobo, alihangaika mchana kutwa na usiku akiomba, e baba yangu nisaidie mwana wako, mbele yangu kuna jeshi kubwa, peke yangu sitaliweza. Usiponibariki mwana wangu nitakufa. Jamani, haleluya. Hao ni waimbaji wa mchungaji. Mchungaji punga mkono. Kuna kakwaya kako pale Muhororo, huwa kanaibembeleza sana roho yangu wanapoimba ya Esau alimtamani Yakobo akiwa na jeshi linalokuja kumwangamiza. Wapendwa wangu, wanaweza kututamani wakaja na jeshi, watarudi. Haleluya! Wanaweza kukutamani wakajipanga na mambo yao na vita vyao, hawatafaulu, hawataweza, maana tuna Bwana aliye hai. Baada ya kurudi Esau, Yakobo wala hakwenda Seiri na Esau, akala kona Yakobo kwenda Shekemu. The shoulder, Shekemu, mahali pa mabega. Shekemu mpakani mwa Samaria na Israeli. Shekemu kituo cha kwanza cha Ibrahimu. Shekemu mahali patakatifu.
Ndiko alikoelekea Yakobo. Waimbaji wameimba hapa katika kisima cha Yakobo. Na Yakobo alikuwa anajua kwamba Ibrahimu alipoingia Kanaani, kituo chake cha kwanza alipotoka Uru wa Wakaldayo, Uarabuni, katika maeneo ya Iraki, kituo chake ilikuwa ni Shekemu. Na sasa Yakobo anarikoo kwamba na mimi natoka huko Harani, naomba niende pale alipoanzia Ibrahimu, nitaanzia hapo. Sema amina. Sema amina wewe. Anzia alipoanzia Ibrahimu. Anzia alipoanzia wale wa zamani, njia walizopita, pita njia hizo. Usipite njia nyingine. Pita njia ambayo ina ushuhuda wa alama za nyayo za Ibrahimu, nyayo za Isaka, nyayo za watangulizi. Alipoingia Shekemu, Yakobo akaangalia maeneo ambayo yalikuwa katikati ya milima miwili, Ebali na Gerizim. Anaifahamu historia kwamba hapo chini ndipo Ibrahimu aliishi akajenga madhabahu. Yakobo akaenda akakagua, akakuta mawe ya madhabahu ya Ibrahimu yalishatawanyika. Akarudi kwa Washekemi, akawauliza Washekemu kwamba jamani, hili eneo kwamba ni maeneo yetu hayo, ni maeneo yetu, unataka nini? Wewe si ni mgeni tu hapa, maeneo yetu. Yakobo akamwambia, sasa ni hivi, ili kuondoa shari, akamwambia hilo eneo la pale chini chini karibu na milima mbele sikuna mto, hapo katikati hapo kale ka uwanja, naomba mniuzie. Halafu akamshangaa Washekemu kwamba huyu jamaa naye ni mgeni, hajuagi hata ardhi nzuri. Badala ya kuchagua kujua kwenye mashamba mazuri, yeye anataka auziwe pale karibu na milima chini chini kwenye mawe mawe. Analima hapo nini? Yeye anajua maana yake jamani, haleluya. Anajua maana yake, anaijua ruru ilipo, anajua madhabahu ilipo. Hanunui kwa ajili ya kulima, hanunui kwa ajili ya kuishi mahali pazuri, ananunua kwa sababu ni mahali patakatifu pa Shekemi. Na ile milima miwili Ebali na Gerizim ilikuwa inawakilisha laana na baraka. Akasema nitapanunua. Wakamwambia leta hela, leta hela. Wakamuuzia kwa bei kubwa na Yakobo akanunua. Ngoja nikwambie, Yakobo anafika kwa Washekemi pale patakatifu, Mashekemi anachungia mbuzi patakatifu, Mashekemi anajisaidia yani kuna watu tunatembea hatujui wapi pazuri, wapi pabaya, wapi patakatifu, wapi sio patakatifu, unajiendea tu. Yakobo ana jicho la kiroho, asema madhabahu ilikuwa hapa, hizo alama alama hizo inaonekana mawe yalikuwa yamejengewa hapo, lakini Mashekemi wenyewe hayajui kwamba haya ni mashamba mabaya yenye mawe mawe. Sisi tunalimaka kule juu bwana, huku tunachungiaga tu mbuzi, huku hatunaka shida yote. Sikiliza nikwambie, vaa miwani ya macho ya kiroho, ujue patakatifu, ujue mahali pa muhimu, ujue kituo cha Mungu. Nunua, toa gharama. Yakobo akapanunua. Mchungaji anachunga eneo moja linaitwa Msasa hapo Makurugusi kuna dhahabu. Kutojua, yani ukiambiwa hujui, kutojua ni ujinga mbaya sana. Mimi nimechunga hapo nikiwa mchungaji hapo miaka 4 jamani, na miezi 7 nikiwa mchungaji hapo. Hilo jengo lililobomolewa kwamba lina dhahabu, mimi ndio tumejenga na waumini wangu. Yale mawe tulikuwa tunachimba hapo, tunatengeneza msingi, kumbe mawe yote yana dhahabu. Mchungaji hajui, wazee wake hawajui, washiriki nao mbumbumbu, tunajengea, kumbe tunajengea mawe ya dhahabu. Tukamimina lenta, tukaanza kupiga kokoto. Kumbe zile kokoto tulizokuwa tunazipiga ni kali ndugu yangu, zina dhahabu tupo. Lakini ni masikini, mchungaji na waumini wake ni masikini wa kutosha. Michango changa jamani, buku buku, michango tunachanga, kumbe kokoto zimejaa dhahabu. Jamani, kutojua ni tatizo. Nilijilaumu. Tukalijenga jengo mpaka tukalipaua. Unajua imekuja kugunduliwa ni juzi juzi mwaka 2016 17. Ndipo kajamaa ka kijana ambako kalichaga enda kuzunguka machimboni, kanayajua mawe yenye dhahabu.
Ndiko kaliko kuja kugundua mara ya kwanza kakachota kidogo, kakaenda kakapiga hela kule Katoro. Kakaja kakachota tena, kakapiga, kakaenda kakapiga hela kule Katoro. Yale majamaa ya Katoro yakakamata yakaambia tutakuua. Kila siku unakuja na mawe makali hapa. Hujatuambia ni Matabe ni wapi? Ni Rwamgasa unayatoaga wapi? Tutakuua kabisa, tuambie unakoyatoa. Kalipopanwa sana ndo kasema kwenye kanisa la Wasabato. La wapi? Mtawapeleka. Wakapakiza gari na kale kajamaa mpaka Msasa. Na unajua mzee wa kanisa alikuwa anaishi tu hapo Daudi Katemi huko. Yaani kale ka eneo kamezingirwa na Wasabato wenyewe, lakini hawajui chochote, masikini wa kutupa. Choo wanachimba, mawe yote wanayotoa yana dhahabu. Halafu wanasema tu kwamba mpaka lini Bwana utaacha watu uliowakomboa wawe na mashaka. Wamechoka. Kama kale kawimbo kanaimba waliochoka sana oh, watapata raha saheri ya salam tunapojiziri, waliochoka sana watapata raha. Kale kawimbo huwa wanaimba watu wakiwa hawana hela, yani mboga yenyewe fungu moja la dagaa, ili mama akiangalia idadi ya watu ni kubwa, dagaa chache, watu ni wengi, dagaa chache, anaamua kusema sasa subiri niwaonyeshe, ni kuongeza mchuzi. Ukiona watu ni wengi, dagaa ni wachache, kina mama wanajua utaalamu ni kuleta vikombe viwili, anajifanya kama amesahau, kubu linaishia, anachota nadi kikombe lingine kubu. Akiuliza vipi, atapiga michuzi kwanza. Sasa dagaa za aina hiyo ndugu yangu zikipakuliwa kwenye bakuli, mkaletewa mezani nyanya na dagaa wachache, mchuzi debe, ukipiga Wasukuma wanatengeneza tonge alafu analitoboa, akilipeleka linalia kwanza titi, maana yale maji ule mchuzi unaingia mle na titi, anapiga na lazima utasikia tu anafanya anapoibukia. Baadaye akiamua kwamba ngoja sasa nikapige nitoke na dagaa, piga kabisa, akizamisha hivi kadagaa kalikuwa kamechungulia, kanakwepa, anatoka na nyanya. Anatoka na nyanya, kadagaa kamekwepa. Hiyo na ndo mbahadisha. Yaani anatengeneza nyingine. Akiwa mwenzake anabahatisha anatoka na kadagaa, inabidi umwangalie anapoenda kula. Mbona jamaa amebahatisha ametoka nayo. Kwa hiyo sasa anajipanga na yeye. Peleka kabisa didi na sakua sakua hivi, kuja kutoka hivi. Na tudagaa kama ni tuchache, wanawake hawakati vichwa. Ukimuuliza mbona ukati vichwa, zitapungua. Yaani kwa hiyo kichwa kinabaki kusindikiza uzito wa dagaa. Na wale wake ukutane na dagaa sasa amepikwa na kichwa na mchuzi ni mwingi, ni mjanja. Piga hivi kana kuchungulia kwa huku kwamba vipi? Piga huku kanaibukia kwa huku. Unatoka na nyanya. Tumuombe Mungu atufungue macho ya kiroho. Haleluya! Shekemu, tugundue mambo matakatifu ya Mungu duniani. Mungu atusaidie Wanangara, atufumbue macho tugundue mambo matakatifu ya Mungu hapa duniani, tumjengee madhabahu. Biblia inasema Yakobo akajenga madhabahu, akajenga madhabahu, akaliitia jina la Bwana katika ile madhabahu. Baada ya miaka mingi kupita, ndipo mahali Yesu alikuja kwenye kisima cha Yakobo. Yakobo alichimba na visima akavijengelea vizuri, maana ni pa kwake ameshapanunua, akajenga vizuri visima vya kudumu. Hata alipoondoka kwenda zake kuingia ndani Kanani mpaka Mamre kule Mialoni, akaenda sasa akaacha alama ambayo Yesu Kristo alienda akakaa kwenye hicho kisima. Utaacha alama gani Ngara? Utaacha nini? Kila unakotembea acha kisima. Watanywea watu, watamtukuza Mungu. Acha madhabahu, watamwabudia Mungu watu. Watakusanyika, watamwabudia Mungu. Acha alama kila unakopita. Jioni ya leo nina ombi ambalo nataka nimuombe Mungu atufumbue macho. Kwanza moja, atufumbue macho kama Yakobo, tuwaone malaika wanavyotulinda. Ndani ya roho zetu tugundue ya kwamba ukianza safari unaenda kwenye shida, Mungu ameshatuma malaika, wameshaenda, Na tena wanafanya nini? Wanarudi. Jamani, haleluya! Yaani pambano tu likianza, Mungu ameshatuma malaika, wameshashughulika, wameshazima moto. Naomba Mungu afumbue macho, tusimame katika imani hiyo katika saa hii ya mwisho ya ulimwengu unaomomonyoka, ulimwengu unaoharibika, ulimwengu ambao maadili yanatetemeka, mzani wa uovu unakuwa na nguvu kuliko wema, nuru inaanza kuzidiwa na giza, watu wanapenda mabaya kuliko mema. Ni dalili ya ujio wa Kristo mara ya pili. Tutiwe nguvu na moyo, tusimame upande wake. Jioni ya leo, kama kuna mtu anayelia kilio cha Yakobo kwamba Bwana, mbele yangu kuna majeshi, mbele yangu sipajui, nipiganie, simama kwa miguu yako miwili. Simama. Haleluya, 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 amen. Haleluya, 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 amen. Jioni ya leo, ikiwa una mzigo fulani mkubwa, mizigo tunaachana, lakini unahisi kuna kitu ambacho unataka Mungu aingilie kati. Yakobo alikuwa na mzigo, alipomaliza mzigo wa Labani, ukaingia mzigo mpya moyoni mwake wa namna atakavyokutana na Esau. Esau wako ni nani? Kuna kitu kinakuja mbele yako, unahisi hali fulani huko mbele, unahitaji, unasema Mungu ingilia kati. Kama kuna mtu kabisa anahisi ana mzigo wa namna hiyo, labda ni magonjwa fulani yamekuwa Esau katika maisha yako, maumivu fulani yamekuwa shida kwako, njoo. Hii ni saa ya rehema, ni saa ya ruzu. Njoo tu. Kama unahisi una kitu fulani unataka kukileta kwa Mungu, ni mzigo wako binafsi. Hii sio kuja tu kwa sababu umeona mwingine amekuja. Njoo kabisa ukiwa unajua kwamba kuna kitu ambacho nataka Mungu huyu wa Yakobo ambaye nimehubiri habari zake, huyu Mungu wa Yakobo aingilie kati kwenye hicho kitu. Unataka Mungu wa Yakobo aingilie kati katika hicho kitu. Sio homa, achana na homa. Homa tu unaweza ukaenda Murugwanza hapo. Achana na homa. Kitu kabisa kikubwa ambacho kwamba hili linahitaji Mungu. Hili na kuhitaji Mungu ingilie kati. Labda ni mgogoro mbaya kwenye familia yako, labda katika kazi yako, kule kwenye ajira yako, labda ni kwenye miradi yako. Unaona kuna mambo hayaendi, ukifanya kitu kinaporomoka, kinaharibika, unasukuma kwenda mbele kinarudi nyuma. Unahitaji Mungu aingilie kati. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Jioni ya leo mwalike mchungaji Musa Filipo Sahani. Kwa wiki hii Mungu amekuteua pamoja na mchungaji Aros Lawrence Aros. Mungu amewapendekeza muje kwa vinywa vyenu mlie na Mungu atasikia. Kuna watu wamekuja hapa wana makesi, wengine wana maumivu tu, wengine wameonewa tu, wengine ni nguvu za giza zinasumbua tu, ni ushirikina fulani tu unaendelea. Mungu wa Yakobo aingilie kati. Mungu aliyemrudisha Esau nyuma aingilie kati kwenye jambo lako. Limekwisha kwa imani. Linakwisha kwa imani. Leo ni mwisho kwa imani. Mwisho kwa jina la Yesu. Karibu mtumishi wa Mungu.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, Mungu mtakatifu unayetupenda, jina lako na litukuzwe. Nani alijua jioni ya leo tutakuwa mahali hapa? Ni kwa mapenzi yako na makusudi yako maalum umeleta watu wako katika viwanja hivi. Jioni ya leo tunakuja mbele zako kama tulivyo. Tumesikia sauti yako kutoka kwa mtumishi wako ukisema pamoja nasi kwa ushahidi mwingi wenye maelezo ya kutosha ulivyojifunua kwa mtoto wako. Baba Mungu uliyetenda miujiza kwa Yakobo, tunakuita jioni ya leo. Mungu ambaye ulimsafirisha Yakobo, ukamlinda, ukamhakikishia utakuwa pamoja naye, ukamwokoa nyakati ngumu, nyakati za shida. Leo tunatoa mioyo yetu kwa Mungu wa aina hiyo. Pokea mioyo yetu jioni ya leo. Ninaomba uweze kutazama mkutano huu. Kila mmoja na shida yake, kila mmoja na kilio chake. Wengine ni wagonjwa, wanatumia madawa, maisha yao yako hospitalini. Wengine wana madaktari, kila siku ni kutumia dawa. Wengine wana tabu ya kazi zao, wengine wana vilio kule kazini, kule maofisini, kule dukani, kila mahali. Familia zina shida. Mungu uliyetenda miujiza, tenda jioni ya leo kwa watoto wako. Wengine wamefungwa na nguvu za giza, wana mapepo, majini, mashetani, mamizimu na mizuka ya kila namna. Mungu mtakatifu, mwenye mamlaka, mwenye uwezo, shusha moto wako jioni ya leo. Waliofungwa wakafunguliwe, walio wagonjwa wakapone, walioanguka wakainuliwe, walio na shida zikatatuliwe, walio na kesi mahakamani zikaishe kuanzia sasa. Kila mmoja umhakikishie usalama wake, kila mmoja apone mahali alipo, kila mmoja afunguliwe. Hata kama kuna mambo ambayo hayawezekani, hata kama watoto wako walikata tamaa, kwa ushahidi wa leo, vile Mungu ulivyotenda kwa Yakobo, tuna imani na wewe. Hatuna mashaka na wewe, tuna imani na wewe Mungu. Pokea mioyo yetu, saidia watu wako, imarisha watu wako. Tutakapotoka hapa, tutoke tumefunguliwa. Na mwisho wa kambi hili, kila mmoja atoke akisema tumekutana na Mungu wa Yakobo, Mungu aliyetenda miujiza hakika yake mpaka watu washangae. Watu wakituuliza kwamba ilikuwaje huyu mama aliyeugua, aliugua kansa, akaugua ukimwi, ana presha, ana matatizo, alikuwa anatumia dawa, imekuwaje? Tuseme Mungu wa Yakobo alitenda muujiza. Asante Mungu kwa ajili ya neno lako. Asante Mungu kwa ajili ya yote. Bariki watu wako kila mmoja. Mtumishi wako tunamweka mikononi mwako. Umemchagua katika juma hili kusema na watu wako. Wekeza kwake vipawa na karama, mafunuo ya pekee, aendelee kusema na watu wako, ili mwisho wa juma hili waliochoka na kukata tamaa watoke wamefunguliwa. Wenda kuna watu fulani wametoka mahali fulani wamekuja, Baba wasaidie. Wengine nasikia maneno haya wakiwa mbali katika kazi zao, kila mmoja ukamsaidie. Jioni ya leo tunaamini Mungu umesikia. Tuna imani Mungu utatenda. Tunaamini Mungu unaweza. Tunaamini Mungu wewe ni Mungu mwenye uwezo. Tunaacha mapenzi yako yatimizwe. Tunaamini kwamba utakuwa nasi kwa jioni ya leo, tukiomba kwa jina la Yesu. Amen.
Elimu. Katika kuadhimisha miaka 20 ya kuanzishwa kwa shule za Eden, uongozi wa shule za Eden zilizoko Nyakato Ilemela jijini Mwanza unapenda kualika wazazi na wadau wote wa elimu katika marathoni maalumu yenye lengo la kutembelea na kuwasaidia watoto yatima na wasiojiweza. Marathoni hiyo itafanyika tarehe 24 mwezi wa 8 ikifuatiwa na Jubilee kubwa ambapo shule za Eden zitasherehekea miaka 20 tangu kuanzishwa kwake. Ili kuchukua kadi za kujiunga na mbio hizi za marathon, wasiliana nasi kupitia 0753788842. Sisi tunasema Eden Marathon, mtoto yatima ni mtoto wako, mtunze, na nyote mnakaribishwa.